Naam, karibu tena. Mshtuko umeukumba ama umekikumba kijiji cha Nyacaba huko Juja, kaunti ya Kiambu baada ya kile kinachoshukiwa kuwa kundi la fisi kumshambulia na kumuua mvulana wa miaka 9. Mwanafunzi huyo wa gredi ya 3 aliripotiwa kutoweka Alhamisi na nguo zake kupatikana kichakani siku ya Jumamosi karibu na mgodi. Haya yanajiri huku wakazi wakilaumu shirika la huduma kwa wanyamapori kwa kukosa kuzuia wanyama wanaorandaranda ovyo ovyo katika eneo hilo.
Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Nyacaba, eneo la Juja, kaunti ya Kiambu. Wakazi hapa wana huzuni tele baada ya kundi la fisi kumshambulia na kumuua Njoroge Mariga mwenye umri wa miaka 9. Majirani wanashuku kuwa mwanafunzi huyo wa gredi ya 3 aliondoka nyumbani Alhamisi usiku baada ya mamaye ambaye ni muuguzi kwenda kazini na kumwacha mvulana huyo chini ya ulinzi wa babaye.
Inasemekana ya kwamba aliweza kutoka katika nyumba yao usiku wa manane kama saa 6 ya usiku, na mama yake hakuwa karibu, alikuwa ameenda katika kazi kwa sababu anafanya kazi ya udaktari. Kwa hivyo alikuwa katika night shift. Kwa hivyo alikuwa ameachwa nyumbani, walikuwa na baba yake.
Ni hadi siku ya Jumamosi asubuhi ambapo wachimba migodi waliokuwa wakielekea kazini walipopata nguo zake.
Nguo zake zimekuja kupatikana ya kwamba ziko kwa hii kichaka, na kwa hii kichaka kumekuwa na shida ambayo ni ya fisi ambao wamekuwa wakionekana kila mara, na kwa hivyo tunashuku ya kwamba mtoto huyo labda amekuliwa na fisi. Kuna sehemu kidogo za mwili ambazo zimeonekana bado huku kwa kichaka, though ni jambo ambalo hatuja confirm kama ni za huyo mtoto.
Kisa ambacho kimesababisha mshtuko miongoni mwa wakazi hao ambao wamesikitika kuwa licha ya kuomba mara kadhaa shirika la huduma la wanyama pori kudhibiti wanyama hao, shirika hilo halijachukua hatua yoyote.
Kupoteza uhai wa mtoto ni kwa sababu ya jambo ambalo lingeweza kuepukika, kwa sababu kama hao fisi wangeondolewa, maana tumekuwa tukilalamika kuna fisi wanapatikana hapa, lakini bado hakuna hatua imechukuliwa. Kwa hivyo tunasikia vibaya sana kama watu wa mji huu wetu wa Nyacaba ya kwamba tumempoteza mtoto kwa sababu ya mambo ambayo haingeepukika.
Huwezi tembea usiku, mtakuliwa. Saa hii lazima mtembee mchana mkijiona. Watoto wetu wanaendanga shule mapema, lakini hawawezi enda, wanaogopa.
Ombi langu kwa maafisa wa KWS ni ya kwamba sisi kama watu wa mji wa hapa Nyacaba hatutaki tena kupoteza maisha kwa sababu ya hawa wanyama.
Trevor Ngendo.